Na wanafunzi katika kijiji cha Mararani Kisiwani Amu, kaunti ya Lamu, wamekuwa wakipitia dhulma mbalimbali za kijinsia ikiwemo dhulma za ubakaji pindi wanapokuwa barabarani kuelekea shuleni kutokana na ukosefu wa shule ya msingi kijiji hicho cha Mararani. Wanafunzi hao hulazimika kusafiri mbali kusaka elimu ya msingi ikizingatiwa barabara za eneo hilo ni vichaka. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Kijiji cha Mararani kinashuhudia idadi kubwa ya wanafunzi ambao wamekosa kujiunga na shule za msingi, changamoto ikiwa ukosefu wa shule ya msingi katika eneo hili la Mararani, wanafunzi wakilazimika kusafiri umbali wa kilomita zaidi ya 10 kusaka elimu maeneo ya mbali. Ni hali ambayo imewapa changamoto wazazi, huku wakishinikiza serikali ya kitaifa kuona kwamba eneo hili kunajengwa shule ya msingi.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo kulingana na hali ya usalama iliyoko, mara utasikia mtoto fulani amepotea, mara utasikia mtoto msichana amedhuruhiwa, au msichana pengine hata amenajisiwa. Na kila ukijaribu kufanya kesi mara mingi, kwa sababu ni kitu ambacho amefanya peke yake, ushahidi huwa inakuwa shida saa zingine, lakini hivyo ni vitu ambavyo viko na vinatukia mara kwa mara.
Distance hapa na Lamu ni urefu kiasi, kama pikipiki unachajiwa shilingi 200, si ni kwamba ni gharama kwa mzazi. Aliye mdogo kabisa ataenda vipi? Ama mzazi aache shughuli zingine ili apeleke mtoto shule? Hapo mambo na shule, nahitaji shule mimi.
Barabara wanapita hiyo, kuna michanga, kuna hiyo milima. Saa ingine hata mtoto kama uko peke yake aweza kupatikana na hiyo kushikwa hata na mhuni fulani pengine.
Kwa hakika yale ambayo kwamba yalikuwa yako chini yangu kwa county government ambayo kwamba ni ECD tumeweza kutengeneza hapa na walimu kwa muda mrefu imetuchukua, lakini leo hii tuko na walimu ambao washaandikwa tayari na county government ya Lamu. Nimeshukuru, nimechukua hatua ndefu sana juu ya jambo hilo. Lengine ni muhimu hapa kupatikana primary school. Kwa hakika kama mnavyojua primary na secondaries ziko chini ya serikali kuu, ambao kwamba mbunge wa National Assembly ndo anahusika na mambo hayo, lakini tayari tuko na mikakati ambayo kwamba tulikuwa tumeanzisha na the current MP ambaye kwamba ni Muthama juu ya mazungumzo hayo, ili tuwe tutakuwa ni wenye kutengeneza shule, kwa maana hii kijiji ilikuwa ni ndogo, ilianza na watu wachache sana na leo imekuwa ni mji mkubwa sana yenye watu takriban 1500.
Na ni changamoto ambazo tumeweza tu kuzisikia kutoka kwa baadhi ya wenyeji kijiji hiki cha Mararani wakiongozwa na mwakilishi wadi ya Shela, ambapo kijiji cha Mararani kiko katika wadi ya Shela, Azhar Mbarak. Changamoto wanazopitia vijana eneo hili la Mararani kwa kusaka elimu. Yale ambayo tumeweza tu kuyasikia ni kwamba vijana wengi wanapokuwa barabarani kusaka elimu ya shule za msingi katika kijiji hiki cha Mararani wamekuwa wakipitia dhulma mbalimbali za kunajisiwa, kubakwa, kadhalika dhulma za kupigwa, kwani maeneo yao ni maeneo ya mbali na ni maeneo ya misitu na michanga. Hivyo basi inawapa ugumu kusaka elimu. Cha msingi ni serikali ya kaunti, serikali ya kitaifa kuwajibika zote kujenga shule eneo hili. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.